Mwokozi i i i a e menituma Rwanda, oh, nifike nile ugali ule wa muhogo, mafuta ya mawese, e, a, kisha nionane na watu sina wa utu. Kisiasa ni huo wimbo volume 7 nilioimba kwamba Mwokozi ameniita Rwanda wakati wa genocide ya Rwanda. Nikaimba huo wimbo kwamba suluhisho la tatizo kule yatakuja kufumuka baadaye. Kwa hiyo nilikuwa natoa tahadhari tu kwa nchi zingine za Afrika ambazo hazijapitia mateso kama Kongo, vita ya Kongo, au mateso kama vita ya Rwanda, au mateso kama vita ya Burundi. Kwa manyimbo pia na mafilamu ya kushangaza, hasa kila mara ya uchaguzi ukikaribia, waandishi utawaona tumbo kubwa na magari waliopewa na wanasiasa. Sasa nilipoimba wimbo huo, wanahabari walinichukia kwa kweli. Kuna waliogoma kucheza nyimbo zangu kwenye redio zao.
Tuna waimbaji, tuna watu ambao wana vipawa lakini si waimbaji maalum. Ni kusema anatamani kuimba, na kuna wengine wanaimba lakini hawajapata mwalimu mzuri wa kuwaelekeza. Kama yeye Mchungaji Munishi, ukisikia nyimbo zake ni za kitambo.
Inyota y'iwacu uziye igihe.
Mbere y'uko dukomeza ikiganiro cacu, reka tubanze tubabwire ko turi kumwe na kisasashops.com. Kisasashops.com ni website ushobora kuguriraho cyangwa se ukagurishirizaho ibintu bitandukanye, harimo inkweto, kositime, amashati, televiziyo, telefone ndetse n'indabo mu gihe ushaka gukorera surprise umukunzi wawe, ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye urashobora kubihagurishiriza cyangwa se ukabihagurira aho waba uri hose. Tubyuriza indege bikakugeraho mu minsi mike ndetse ku biciro byiza. Kisasa Shops ni isoko ryacu hose ku isi. Kisasashops.com, wifuza kubagana wabandikira kuri email kisasashops@gmail.com, ndetse ukaba wanabahamagara kuri telefone ngendanwa ariyo guteranya 254 79 58 73 066. Nanone kandi turi kumwe na One Stop Center, aho igufasha kwigishiriza umwana wawe mu bihugu by'Uburayi, Amerika, Canada, Australia, ndetse ukanabona travel destination bikoroheye. Wifuza kubagana bahamagare kuri nimero yabo ngendanwa guteranya 254 74 555 0442, cyangwa ukabandikira kuri email yabo.
Majina yangu najulikana kama Mchungaji Faustin Munishi, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Munishi.
Amen.
Mimi naitwa Mzichaza Moise. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Church on the Rock Assembly.
Safari yangu kimuziki ilianza mwaka 1980 pale tu nilipompa Yesu maisha yangu, nikazaliwa mara ya pili. Dhambi zangu zikasamehewa, jina langu likafutwa kwenye kitabu cha hukumu, likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Baada ya hapo tu nilianza kujifunza chombo cha muziki na nikaanza uimbaji moja kwa moja mwaka huo huo wa 1980. Mimi ni Mtanzania lakini nimeishi Kenya kwa muda mrefu wakati nilipoanza tu kuimba nyimbo za Injili. Mimi ni mzazi ndio, baba wa watoto watatu. Mke wangu anaitwa Priska Munishi. Mimi ni baba, mimi ni mchungaji, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Vitu vyote hivyo vinanivaa mimi. Upasta ni baada sasa ya kuimba kwa muda mrefu, mwaka 1995 ndio nikawa mchungaji. Waimbaji ama wachungaji wengi na watu pia kutoka katika milima ya Mlenge walinisikia kitambo hiyo wakati ninatoa kaseti yangu. Kule Kongo mnaziita bande. Na mchungaji hapa ama askofu hapa wa kanisa hili la Church on the Rock hapa Kenya, yeye pia alikuwa ni shabiki wa nyimbo zangu kule Kongo alipokuwa mdogo na yeye.
Na anasema kwamba alikuwa anaimba nyimbo zangu, nafikiri mengine atasema mwenyewe, lakini alinitafuta nikiwa Tanzania, akanialika nije kanisani hapa, na kwa kupitia mwaliko wake na kanisa hili la Church on the Rock ndio maana mnaniona hapa. Kanisa hili liligharamika kuniwekea petroli kwenye gari yangu ambayo mmeiona hapo nje, nikaweza kusafiri kutoka Tanzania mpaka nikafika hapa, na tumekuwa na huduma nzuri sana kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na jana ndio tulitamatisha huo mkutano uliokuwa mzuri sana. Na leo mchungaji alikuwa akiniaga, lakini akanikumbusha kwamba kuna wapasha habari ambao na wao wanataka kuongea na wewe. Sasa nikamwambia tuongee nao, yawezekana katika upashanaji huu wa habari wakatupeleka sehemu zingine ambazo sisi hatujulikani.
Ukweli ni kama miujiza ya Mungu, kwa sababu nakumbuka wakati tulipoandaa mkutano huu, tuliketi chini kama kawaida makanisa mengine, tukafikiria ni nani mgeni ambayo tutaalika hapa. Wakati walipofika kwa hiyo point, ndio immediately nikamention mchungaji Munishi, kwa sababu kama alivyosema, mimi nyimbo zake, mimi nilikuwa mwanakwaya tangu zamani. Nyimbo zake hata nimesema hapa kanisani, mimi ni miongoni mwa wale watu kama 8 walikuwa wakishika nyimbo sana kwa kaseti yake. So tukafundisha wengine. Kuanzia hapo nilikuwa ningali mdogo sana, lakini nikasikia nyimbo zake zikanipendeza. So wakati tulipoandaa mkutano, ndio nikatafutisha namba zake, nikampigia hapo hapo, tulikuwa hapa kwa church. So wakati nilipompigia immediately amekubali. Kwanza hiyo imenishtua sana na imenishangaza. Kile kitu ambacho kimenishangaza ni hiyo, kusema mtu kama yeye, mchungaji Munishi ama mwimbaji ni mtu ambao ni wa thamani sana. So amekubali bila masharti yoyote. Kwa sababu hii mambo na mimi najua kama mchungaji ni mhubiri, kuna wengine wana masharti fulani fulani, lakini yeye amesikiza na akakubali haraka. Historia yangu ni ndefu na najua eda siwezi nikapata muda wa kuiongea, lakini mimi nimeanza kazi ya huduma 2006. So ndio nimeanza kazi ya huduma, ndio nimekuwa mchungaji. So ni historia ndefu kwa sababu mimi nimekuwa mchungaji nikiwa huko Minembwe kwetu, lakini wakati huo nilikuwa nikisoma hapa Kenya. So hapo ndio nimeanza mwito wangu kuanza 2006 mpaka leo. Nilikuwa nimeanzisha kanisa huko, so sorry, ndio nikarudi tena hapa Kenya. So nafikiri maisha yangu ni marefu sana kwa muda ambao niko nayo, siwezi nikataja, lakini nashukuru Mungu kwa sasa tumeanzisha tena kanisa hapa.
Askofu Bichaza Moise amesema aliponialika nilimkubalia bila masharti, alafu nikaja kwenye mkutano na nikiamini kwamba askofu yeye ni mtu wa Mungu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, na kanisa pia analoliongoza linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo Mungu atawafunulia kwamba huyu mchungaji anakula, huyu mchungaji ana gari ya kusafiri kutoka Tanzania. Kwa kweli walifunuliwa hilo. Sasa matatizo ambayo ninayapata, kuna wengine unawakubalia hivyo alafu hawafunuliwi. Wanaona Munishi ni mtu rahisi sana, ukimwalika anakuja, lakini huyu Munishi anakula ugali huyu Munishi anakunywaga chai, huyu Munishi ana mke nyumbani na watoto wanaosoma ambao wanahitaji chakula akirudi kule. Sasa hiyo ukiwaachia Roho Mtakatifu awapangie, huwa kweli wachungaji si wengi. Askofu Muize Roho Mtakatifu amemgusa na hata tumebarikiwa kuliko ambavyo tulidhani. Kijana wangu amerudi hapa ana mashati, ana suti. Mimi hapa nina suti nyingi nimepewa kutoka kanisa hili. Kwa hiyo hawa ni watu wa rohoni walioelewa kwamba mtumishi Munishi anakula, anakunywa na anavaa, na wakajitolea. Kwangu ilinigusa pia personally, kwa sababu pia kulingana na mazingara walioko ni mazingara ya wako katika nchi ya Kenya ya ugeni, sio nyumbani kwao. Kwa hiyo sikutarajia kwamba wanaweza wakaguswa kiasi kikubwa hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kupata makaribisho hayo na pia ufunuo walioupata wa kunibariki. Hivi gari yangu ilikuja ikiwa nyepesi, itarudi ikiwa mzito. Kuna suti, kijana ana nguo nyingi sana. Kwa hiyo wameonyesha moyo wa Kikristo wa kubariki watumishi wa Mungu. Sisemi wale wanaoweka masharti ni wabaya. Wale watu wanaoweka masharti kwamba ukialikwa lazima ulipe kiasi fulani, pengine ni watu walioumizwa sasa na wachungaji wasioelewa umuhimu wa watumishi wa Mungu kama waimbaji kula na kunywa. Kwa hiyo matatizo ambayo kweli nimeyapata ni hayo. Mimi nasikiaga kihukumu kuweka ile bageni, yani mnaanza kusema ni bei gani, mnapunguza na unataja bei ya juu sana, pengine kanisa halina uwezo huo. Mimi huwa naruhusu kanisa kulingana na uwezo wake waseme wenyewe watanibariki vipi nikija kwenye huo mkutano. Na namshukuru Mungu, kanisa la Bishop Bichaza Moise wameelewa jambo hilo. Kwa hiyo labda siri yangu ni kujiconnect tu kwa huyo Yesu, na nikajua kwamba chochote nitakachofanya, sifa na utukufu sio zangu, wala sio ujanja wangu, wala sio kwamba ni ile maombi sana mtu niseme kwa sababu mimi naomba sana kuliko wengine, lakini ni kusoma neno la Mungu na kujiconnect kwenye hiyo neema ya Mungu, na hiyo neema ya Mungu inatusaidia. Ukristo sio akili zetu, ni Ukristo maana yake ni kule kukubali ile kazi Yesu aliyoifanya pale msalabani. Ukiikubali unamwamini, na ukimwamini Yesu huyo huyo aliahidi kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Sasa ukipokea huyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, anakusaidia hata kushinda dhambi, anakusaidia hata kuishi na watu, anakusaidia hata kudumu kwenye huduma. Kwa hiyo ni uwezo, ni Mungu. Mimi naweza kumrudishia Mungu shukurani kwamba yeye ndiye anayeniwezesha kufanya hayo yote, na wale wengine ambao pengine wameimba kwa muda mfupi na wakatoweka, ushauri wangu, sina siri ya kuambia, ni wajiconnect kwa huyo Mungu na wasiachane na yeye. Na hata kama watapata sifa kidogo, labda kujulikana sana, wajue sio wao, na ile sifa isiwageuze wakaanza sasa kuishi maisha ambayo sio yao, wakaishi maisha kama waimbaji wa secular, wakaanza kujiona ni wakubwa sana. Hapo sasa ndio watapotea, kwa sababu kwenye Injili tunawezeshwa na Yesu. Ni kweli nyimbo nimeimba ni nyingi, lakini nitazitaja kama albums. Album zangu ziko 9 na kila album inabeba nyimbo 10, ingine inabeba nyimbo 12, lakini ziko katika album. Album yangu ya kwanza ni Munishi Volume 1. Hiyo ndio ile niliimba wimbo ule, ninyime githeri, ninyime samaki, niachie Yesu. Uninyime githeri, uninyime samaki, uniachie Yesu. Huu ni wimbo nilioimba nikijua ya kwamba wakati una matatizo, Yesu anakuwa ndiye kila kitu katika maisha. Albamu ya pili ilikuwa na wimbo Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu ananificha. Mtu akinitafuta ananipata kwenye huo mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Albamu ya tatu niliimba na mke wangu, ambayo ina wimbo ule unaosema ndege akilia usiku sio jambo la ajabu, maana wenye haki ni wajasiri kama simba, lakini waovu wasio haki hukimbia wenyewe na hakuna mtu anayewafuata.
Huu wimbo ulikuwa una maana ya kwamba kuna watu ambao ndege akilia kwenye mti au paka akilia usiku wanasema wamelogwa. Sasa wimbo huu ulikuwa wa kuwaambia kwamba ni kawaida ya paka kulia usiku wakati ana mahitaji fulani. Pia ni kawaida ya ndege kulia, kuna ndege wengine wanalia usiku. Kwa hiyo sio kwamba ukisikia ndege amelia useme umelogwa. Ukiwa umemwamini Yesu, Yesu atakupa ujasiri wa kutokuogopa ndege wakilia usiku, wa kutokuogopa mapepo, wa kutokuogopa majini, kwa sababu ukimwamini Yesu anakupa nguvu za kushinda hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa sio kanisani, ni waandishi wa habari, lakini najikuta nimesema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wimbo huo unasema hivi: paka kulia usiku sio la ajabu, wao ukimbia mbio, eti wamelogwa. Wenye haki ni wajasiri, wameokoka, wanaye Yesu, wana imani ya Mungu Baba. Shetani naye hawababaishi, mapepo yote hayatishi tishi. Hiyo ni albamu namba 3. Namba 4 inasema makosa ni kosa, lakini kurudia kosa ni kosa kubwa zaidi. Albamu hii ilikuwa inazungumzia wimbo wa Pasaka, kwamba walipomkamata Yesu walidhani ni paka, wakamsulubisha, lakini siku ya tatu yule waliyedhani ni paka akafufuka kama simba wa Yuda. Kwenye wimbo huu unasema hivi: akinyeshewa simba manyoya yake yalale, usije ukafanya makosa ukadhani ni paka, ukimsogelea atakurarua. Huu wimbo unasema kanyeshewa simba usidhani paka, kifanya makosa utararuliwa. Ni wimbo kama huo. Wimbo wa 5 niliimba tenzi za rohoni. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Naomba niende haraka haraka, maana ya 6 sasa ndio ilikuwa na wimbo ule wa Malebo. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Huo ndio wimbo albamu ya 6, japo ulisikika sana, watu wengi wanafikiri kwamba hiyo ni albamu ya kwanza. Albamu ya 7 ni ile ina wimbo ule Mwokozi i i i a e meni tumaruanda o nifike nile ugali ule wa muhogo mafuta ya mawese e a kisha nionane na watu sina wa utu niwape ujumbe a e umupende o adui yako e usimuue a maana nawe utakufa ukimpenda e ndio adhabu umempa a. Baada ya nyimbo hiyo ikafuata albamu ya 8 na albamu ya 9 sasa, ambayo ndio ina wimbo Malebo amekubali kuokoka. Wadogo zangu watakao nitambua kama mzee na wakataka ushauri nitawapa, lakini sina ushauri wa jumla kwa wote, kwa sababu kuna wengine wameimba na wanajiona wamefika na hawataki ushauri wa mzee. Kwa hiyo pia watu kama hao huwezi kuwalazimishia ushauri, lakini yeyote atakaye kuja anitafute atake ushauri, niko tayari kabisa kumshauri na kumwambia nyimbo ya Injili inatakiwa itofautiane na ya secular, na kumwambia pia mavazi ya mwimbaji wa Injili yanatakiwa yatofautiane na mwimbaji wa secular, Na kumwambia pia hata maisha, namna ya maisha jinsi tunavyoishi ya mwimbaji wa injili yanatakiwa yatofautiane na mwimbaji wa secular, kwa sababu hizi ni falme mbili. Ule mmoja ni ufalme wa adui, na ndio maana utaona waimbaji wa secular ili waweze kutrend ni lazima waimbe nyimbo za matusi ama kutufundisha jinsi ya kufanya mapenzi, wakati swala la kufanya mapenzi hata mbuzi anazaliwa nalo automatic tu anajua. Kwa hiyo hatuhitaji mwimbaji wa secular atufundishe, atuimbie nyimbo za jinsi ya kufanya mapenzi. Lakini utaona hizo ndio nyimbo watu wanapenda kusikiliza, na waimbaji wengine wa gospel wanashawishika kwamba pengine akiweka maneno ya Biblia tu kwenye nyimbo haita trend ama haitashika vizuri. Anatafuta jinsi ya kuvaa kama wale wa secular, anatafuta jinsi ya kuishi maisha kama yale ya secular. Hapo ndipo wanapopotea. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba gospel ni gospel na secular ni secular. Nyimbo zangu audio sio mimi mwenyewe nina rekodi. Audio huwa naenda studio, na wale wa studio wananisaidia kama wanakuwa technician. Mimi nacheza vyombo vile ninataka na ninaweka sauti vile ninataka. Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu nikitoka na ule wimbo tangu nyumbani, ile idea ni mimi nimeipata. Kwa hiyo ninapata melody jinsi ambavyo napenda wimbo ukae, na nikienda studio, yule wa studio anakuwa technician tu. Lakini kwa siku hizi yule mtu wa studio anakuwa sio technician tena. Yule mtu wa studio siku hizi anakuwa ndiye producer. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza kutoka nyumbani hana wimbo, akafika studio akakutana na huyo producer, huyo producer aka-arrange music, akatengeneza beat na akamwambia weka maneno haya, na wimbo ukatoka. Sasa tatizo au madhara ya hiyo ni kwamba huyo producer bado atachukua mwimbaji B na C na D mpaka Z, na wale waimbaji wote watakaopita mikononi mwake atakuwa anawapa melody yeye, atakuwa anawaprogramia yeye. Kwa hiyo kunakuwa na nyimbo moja kwa melody, nyimbo moja kwa arrangement inayoimbwa na wasanii wengi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tofauti. Lakini kama mwimbaji ataenda studio kama tulivyokuwa tunaenda zamani, kwaya za zamani ilikuwa mnatunga wimbo, mnafanya practice ya kutosha, na mkienda studio wale watu wa studio wanakuwa ni technician tu, mnawalipa ili wanakili kile ambacho nyinyi mmepika nyumbani, aina ya kile chakula. Kwa hiyo wakati ule kulikuwa mwimbaji fulani akiimba na yule mwingine unaona tofauti. Sasa hivi utaona tofauti hakuna, kwa sababu wote wameprogramiwa na producer mmoja. Na pengine unaweza kuimba wimbo mmoja ukaprogramiwa na producer mzuri na ile beat yako ikahiti, wimbo ule ukapendwa. Utakapomrudia yule producer tena anakupa bei ghali, na utakapokwenda kutafuta producer mwingine watu wanashindwa kuunganisha ule wimbo wako wa kwanza na wa pili, kwa sababu zote sio wewe mwenyewe ulipika. Hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi naimba na natengeneza vyombo mwenyewe na kuimba mwenyewe wakati ninafika studio. Haya, ikija kwenye swala la kurekodi video, wakati tunatoa video niliona vijana wengi wanapenda kutoa video kwa mtindo ule wa secular, kama vile anavyofanya Pepe Kalle, waimbaji waliokuwepo zamani, wale waimbaji wengine wa Kongo akina wako wengi, sitaki kutaja majina yao, Koffi Olomide. Kwa hiyo wao ili watoe nyimbo, mwimbaji anaimba, alafu kunakuwa na dancers wanakatika kule nyuma, na wanakatika kwa njia ya kwamba ya kuonyesha kama mambo ya ngono ili wimbo uvutie. Kwa hiyo nilipoona waimbaji wote wanafuata mtindo huo, mimi nikasema hapana, nitaweka kamera moja hapa kama vile nyinyi mmeweka zenu, na nyingine pale, na nyingine katikati, na kila moja nitazoom, hii moja inichukue full na hii nyingine inichukue half, na nyingine inichukue Kidogo sio nusu kabisa, lakini inachukua mpaka kinanda changu. Basi nikaseti zile kamera na nikaziambia on, nikaja nikasimama nyuma hapa, nikaweka kinanda changu begani, nikaimba, zote zikanirekodi. Nikimaliza kuimba naenda nazizima, naingiza zile clip zote kwenye kompyuta, nafanya editing mpaka nyimbo inatokea. Na ndio maana utaona nyimbo zangu zina background ile ya blue. Watu wengi wananiambia kwa nini unaimbia kwenye background ya blue? Nikamwambia lengo la nyimbo ya Injili ni kupeleka ujumbe, sio kwenda kwenye mahoteli makubwa kulipa gharama kubwa. Unachukua video ya nyimbo za Injili kwenye swimming pool ya hoteli. Sasa mtu atauliza swimming pool na ujumbe wa gospel zinaoana vipi? Lakini utakuta ni mtu amekopi tu kwenye Olomide kwa jinsi mwimbaji wa gospel, wa secular anavyofanya, alafu anaipaste kwenye gospel. Kwa hiyo kwenye kurekodi video zangu na rekodi mwenyewe. Ni kweli. Kisiasa ni huo wimbo volume 7 nilioimba kwamba Mwokozi ameniita Rwanda wakati wa genocide, nyinyi mnaita genocide. Genocide ya Rwanda, nikaimba huo wimbo kwamba suluhisho la tatizo kule ni wakaribishe wageni na wafute ile sheria ya kikabila kwamba mtu haruhusiwi kuoa kabila lingine, na kama tutaoana makabila pale suluhisho litakuwa limeisha. Lakini hiyo hiyo haikuwa shida, maana ilisikilizwa Kongo, ilisikilizwa Rwanda, na hata Rwanda walinialika wakifurahia wimbo huo. Lakini kuna maneno ndani ya wimbo huo ambaye niligusa nikasema, hata Tanzania Mwokozi amenituma niwaambie kwamba wasione kwamba wale wanaopigana vita katika nchi za maziwa makuu kwamba ni makosa yao, ni matatizo ya kiubaguzi yaliyoota mizizi ambayo kama hayakusuluhishwa na wazee waliokuwepo wakati ule yatasuluhishwa na watoto, na kama hayatasuluhishwa na watoto hata wajukuu wataambiwa hayo maneno. Kwa hiyo iko siku tu kama hamtarekebisha mambo sasa yatakuja kufumuka baadaye. Kwa hiyo nilikuwa natoa tahadhari tu kwa nchi zingine za Afrika ambazo hazijapitia mateso kama Kongo, vita ya Kongo, au mateso kama vita ya Rwanda, au mateso kama vita ya Burundi. Wasiwacheke wale wengine na wawe wanawatolea mfano. Maana nilikuwa nasikia wanasiasa wa Afrika Mashariki wakisema tunataka nchi yetu isiwe kama Burundi, isiwe kama Rwanda, isiwe kama Kongo. Yaani kana kwamba wanajivuna wao wana amani na wale ni kama ni makosa yao kuwa katika hali ile. Kwa hiyo nikawaambia Mungu aliyetupa amani sio kwamba anawachukia wa Kongo, sio kwamba anawachukia wa Rwanda, sio kwamba anawachukia wa Burundi, anawapa amani hiyo hiyo. Lakini sisi wenye amani tuilinde amani yetu kwa kuondoa aina yeyote ya ubaguzi. Sasa wimbo huo Tanzania wakabani. Ni serikali tu ya Tanzania, nchi yangu niliyozaliwa, ndio waliobani huo wimbo na wakawa na wakamata wote waliokuwa wanaosikiliza huo wimbo. Kwa hiyo hayo tu ndio matatizo ya nyimbo zangu za Injili yaliyoingiliana na siasa na wakabani ule wimbo. Walikuwa na argue kwamba mwimbaji wa Injili hapaswi kugusa swala lolote la kisiasa. Lakini mimi hoja yangu ikawa kwamba kila Mkristo huwa anapiga kura, na huwezi kupiga kura kumchagua kiongozi wa kisiasa kama huruhusiwi kusema habari za huyo kiongozi. Na kwa sababu viongozi wa Kristo tunapiga kura, na Biblia inasema pia tuheshimu mamlaka, maana mamlaka hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna namna utatenganisha Injili na siasa, kwa sababu wale viongozi wa siasa wenyewe ni Wakristo na wengine ni Waislamu, na sisi Wakristo na Waislamu ndio tunaowachagua wale wanasiasa. Kwa hiyo Mkristo kuongea swala linalohusu Ukristo na wajibu wa Mkristo kwenye siasa sio makosa, kwa Kwa sababu wakati moto utawaka, hata makanisa yatafungwa, hatutabaki kuabudu tena. Maana tumeona hiyo Kongo, tumeona hiyo Rwanda, wakati kulitokea vita, hata makanisa yalifungwa, hata makanisa mengine yalitumika kama sehemu ya kuua watu wa kabila jingine. Kwa hiyo siasa nzuri itaondoa vita, na Wakristo tunatakiwa tuhubiri hayo wakati kuna amani. Sasa nilipowaambia Watanzania walikataa hilo, ndio maana wakafunga ule wimbo. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ya kisiasa niliyoyapata. Kuna wengine wanasema ule wimbo wa Amerika ulipoimba kwamba msiabudu Amerika, pengine ulinipa matatizo. Sidhani, maana sijafata matatizo yoyote na Waamerika, hawajanitafuta. Labda iwe kwamba siku nitataka kwenda kwao waninyime visa kwa sababu hiyo, lakini kuna wakati mmoja tu nilitaka kwenda Amerika na nikakosa visa, lakini siwezi kusema ni sababu hiyo. Yawezekana tu ni sababu za kawaida tu kwamba pengine maombi yangu hayakusikilizwa vizuri ama hayakuwa, walikuwa na watu wengi, kwa hiyo nikanyimwa visa. Kwa hiyo upande wa siasa ni nchi yangu yenyewe ndio imebani wimbo wangu. Lile ambalo liko kwa roho yangu ambalo ningependa na nyinyi msikie ni kuhusu Injili na nyimbo pia niliyoimba ya kuhusu wapasha habari kama nyinyi. Niliimba wimbo wa kwamba nawaombea waandishi wa habari wamuamini Mwokozi awaokoe wote wabadilike. Hii dunia yetu maovu mengi yamejazana, yatendeka kote usiku wote hata mchana. Watoto wamo ndani, wazee wote pia vijana. Yote maendeleo, sayansi, teknoloji, vyombo vya habari vimehusika kuyasambaza kwa manyimbo pia na mafilamu ya kushangaza, hasa kila mara ya uchaguzi ukikaribia, waandishi utawaona tumbo kubwa na magari waliopewa na wanasiasa. Sasa nilipoimba wimbo huo, wanahabari walinichukia kwa kweli. Kuna waliogoma kucheza nyimbo zangu kwenye redio zao. Kuna wengine waliogoma kuweka nyimbo zangu kwenye televisheni zao, wakidhani ya kwamba nimewalenga ama nimewagonga. Lakini lengo langu nilikuwa nasema taaluma ya wanahabari ndio inayosaidia dunia, kwa sababu watu wengi wanasikiliza redio, watu wengi wanatizama televisheni, na nyinyi wapasha habari ni kama watumishi wa Mungu. Mkikubali Mungu awatumie katika kupasha habari, basi society, jamii itakuwa nzuri, kwa sababu haitapokea matusi mengi, haitapokea mambo mengi. Na nilikuwa nikiimba hivyo nikijua ule mchango mkubwa wa wanahabari katika kuinua uimbaji wangu, kwa sababu hapa Kenya kabla nijulikane, radio, television na radio ya Kenya wakati huo miaka ya 80, Tanzania tulikuwa hatuna televisheni, tulikuwa tuna radio peke yake, na hiyo radio ilikuwa hairuhusu kucheza nyimbo za Injili. Kenya walikuwa na radio na televisheni, na televisheni ya Kenya ya wakati huo ya taifa ilikuwa inajulikana kama VOK. Na kuna producer mmoja wa televisheni aliyekuwa ameokoka anaitwa Karanja Kimwere. Yeye akaona nyimbo zangu akasema nisirudi Tanzania bila kurekodi. Kwa hiyo niliporekodi nyimbo yangu ikarushwa katika televisheni ya taifa Kenya, ndipo watu wengi wakanijua, na ndipo nikatoa kaseti yangu ya kwanza hapa Kenya, na ndipo kaseti hiyo ikachukuliwa na wale walanguzi wa kufotokopi nyimbo kule Uganda, wakaitoa nyingi, wakauza Rwanda, wakauza Kongo, wakauza na Burundi, nikafahamika kule. Kwa hiyo kama sio wanapasha habari, wanahabari walioweka nyimbo yangu kwenye TV, mimi nisingejulikana.
Ndio maana nimeheshimu mlipotuita nikaja hapa, na niwaombe kama ule wimbo uliwakwaza mnisamee tu, niliona mnafaa muimbe nyimbo hiyo. Kwa hiyo msiache kucheza nyimbo zangu kwenye redio zenu na televisheni zenu. Mungu awabariki sana wanahabari na awasaidie muendelee na hiyo kazi, maana na nyinyi ni watumishi wa Mungu katika hiyo kazi yenu ya upashanaji wa habari. Mungu awabariki sana.
Nafikiri kazi yetu sisi ni kama wachungaji, ni kama njia. Ni kusema njia haina idadi ya watu ambao watapitia ndani, ni ya watu wote. Sisi tumetafuta njia ya kumfikia yeye, lakini ili tumconnect na watu wengine. Ndio maana hata kukuja kwake hapa, sina nyinyi mmepata nafasi ya kuongea naye. Kwangu mimi binafsi nimebarikiwa. Kanisa kwa ujumla la Kristo limebarikiwa. So mapatano yetu tutaendelea kuwa na connection. Kwanza mimi hata naye mwenyewe ameongea before hatujaongea. Yeye mwenyewe ametaja kwamba nafikiri ni jana asubuhi, amesema ya kwamba atasaidia kijana Jean de Dieu wakati alikuwa akipiga music. Nasema yeye watasaidia na wafungue studio na atakuja kutoa kanda zake hapa akisaidiana na waimbaji. So kama hiyo maono ambayo ako nayo, si kusema ni ya chache hii ama yangu ama ya mtu fulani, ni ya watu wote. Maoni yangu ni kusema ya kwamba hata akuwe connected na unajua tuna waimbaji, tuna watu ambao wana vipawa lakini si waimbaji maalum. Ni kusema anatamani kuimba na kuna wengine wanaimba lakini hawajapata mwalimu mzuri wa kuwaelekeza. Kama yeye mchungaji Munishi, ukisikia nyimbo zake ni za kitambo, lakini ni unabii ambao unatimilika kwa sasa. So ndio maana mimi najisikia vizuri, pia najisikia hata waimbaji kuwa connected na yeye, awaelekeze. Ni mzee kwa miaka and then ni ana experience kwa kazi ya music. Kila ambacho mtu ataulizwa mbele za Mungu ni kazi ulikuwa ukifanya kama injili iliingizwa ndani. Kusema ya kwamba kama nyinyi wa journalist, so ni lazima kazi zenu mjaribu kuingiza ndani injili ili watu wasaidike sana, kwa sababu siku hizi media inaenda sana, inaruka sana. So ni vizuri kama kazi zenu mnafanya, pia injili ikuwe nyingi sana. Najua wa vijana kuna vituko vituko fulani hapa nje, pia kuna shida hata makanisani, hata kwa familia, lakini hizo zote lazima muonyeshe watu ukweli, kwa sababu Biblia inasema watu wakijua ukweli, ukweli itawaokoa. Kuna wengine wapashaji habari wanaweza wakaeneza sana injili ambayo ni tofauti, inaendea ulimwenguni kote. So nyinyi kama watumishi wa Mungu, kwa sababu naelewa wengi wanaokoka, kila ambacho naweza waelezea ni kuwapatia pongezi kwa kazi mnafanya. Pia najua kuna challenge nyingi, lakini kama mnajua ni kazi nzuri mnafanya, msikate tamaa. Fanya kazi ya Mungu na Mungu atawasaidia. Yeye atawaombea.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaweka waandishi wa habari mikononi mwako. Kama nilivyowaombea kupitia wimbo, ninawaombea na hawa kupitia neno lako ukapate kuwabariki. Wametutafuta ili watuulize maswali ili injili yako iweze kusonga mbele. Pale mahali ambapo sisi hatuwezi kufika, vyombo hivi vya habari vifike hapo, vipeleke neno hili na wengi waweze kulisikia na wengi waweze kutubu. Ninawaweka mikononi mwako nikiwaombea, wape ushindi wa majaribu yote watakayokutana nayo katika kazi yao. Wape ushindi wa vikwazo vyote watakavyokutana navyo katika kazi zao. Wape ushindi katika vyombo vile wanavyovifanyia kazi, vikawalipe mishahara yao kwa wakati unaofaa, Kwa sababu na wao wanahitaji kuishi kama jinsi ambavyo na sisi tunahitaji kuishi. Ninawaweka watumishi hawa mikononi mwako, ukawabariki, ukawainue, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Imyubako y'iwacu uziye igihe.